Habari mpendwa, kwa jina naitwa Allan Wales. Ningependa kuweza kusema na wewe juu ya jambo hili la kunena kwa lugha, na pia ningeweza kuomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aniongoze nikapate kuweza yani ukapate kuweza kusikia na kupokea katika yale ambayo nitaweza kwenda kuyanena. Ila kiukweli nashangaa ninapoona watu binafsi, kwa ninavyojua mimi, kwanza kunena kwa lugha ni lugha. Ni kama lugha ambayo ina vituo, lugha ambayo ina koma zile za kupumzika, lugha ambayo ina misamiati yake na iko fluent kama hivi ninavyoongea. Ninaamini kwamba kunena kwa lugha nako kunapaswa kuwa hivi hivi kama ninavyoongea. Lakini mimi nashangaa kiukweli, nisidanganye, japokuwa sijajua kwamba mbele za Mungu inahesabika vipi, ila nashangaa pale watu wanapoomba kwa kuanza kusema ba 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 sha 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 ra ta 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 so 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 di te de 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 de. Hicho ndo mimi kiukweli kinanishangaza, na ni wengi sana utasikia ra ba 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 ba. Okay, nikupe mfano. Kwa mfano mimi unanisikiliza hivi ninavyokuja kwako, mimi ninachokijua na Roho Mtakatifu alivyoniongoza kuweza kuelewa hichi kitu, hii ni lugha. Hii ni lugha. Mimi nilivyoanza kunena kwa lugha, mimi hata sikujua kwamba kuna kitu kinaitwa kunena kwa lugha, lakini kwa kuongozwa kwa Roho Mtakatifu nilijikuta nanena kwa lugha. Na kunena kwangu hakukuwa ra ba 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 le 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 a a. Kunena kwangu kwa lugha ilikuwa kama ni lugha tu, yani kama naongea hivi ninavyoongea na wewe. Sasa nikupe mfano namna hii ili upate kuelewa zaidi nazungumzia nini. Ni kama mimi sasa nakuja kwako nasema na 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 ta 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 ka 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 u ka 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 pa te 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 ku ni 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 siki i i i siki i i i a. Sasa kiukweli hai make sense, yani haijakaa katika ule mfumo wa kusema kwamba itakuwa rahisi kuweza kunielewa kile ambacho nataka kukisema. Lakini kwa mfano nikasema ninataka uombe kunisikiliza, nataka upate kunisikiliza kwa maana ninakutakia mema, kwa maana natamani sana nikapata kuweza kukusema nawe. Yani hivi ninavyoongea ni vile kwamba namna gani na jinsi gani unavyonielewa kwa ufasaha. Naamini pia kwa kunena kwa lugha pia iko hivyo hivyo, I believe so. Kwa nini? Ndio kama nilivyoweza kukwambia, mimi nilivyoanza haikuwa katika samani, niko barabarani. Nilipoanza kunena kwa lugha haikuwa ra ba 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 sa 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 ta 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 ta, no. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo kabisa. Ila kiukweli ilivyokuwa ni kwamba nichukue nafasi kuweza kumwomba Roho Mtakatifu akaniongoze katika yale ambayo nitakwenda kunena yakapate kwenda kumtukuza Mungu. So, okay, tupate kwenda kunena. Kabla sijaanza, nadhani itakuwa ni vyema nikapate kuweza kwenda kuomba. Kwa maana naamini nikiweza kuomba ni Roho Mtakatifu ndio atanitumia nia na madhumuni mimi nikapate kuweza kunena vile ambavyo yeye mwenyewe atataka kwenda. Okay, kwanza niombe, kisha niende kunena hiyo kwa lugha. Baba yetu uliye mbinguni, nakushukuru kwa maana ni wewe mwenye uweza, wewe ni mkuu, wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye mamlaka katika yote. Nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, nakushukuru kwa ajili ya mama, baba, yeyote yule ambaye anasikiliza mahala hapa, mfalme, sauti hii. Baba, nalikuomba katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ukaniongoze kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu, mfalme. Ninapokwenda kunena, mfalme, ukapate kunitumia sawa sawa na mapenzi yako. Nisiseme katika yale ambayo mimi nataka kusema, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama ulivyoweza kusema, anatusaidia sisi katika kuomba. Naliomba nikiamini, mfalme, nitaenda kutumika vile vile kama unavyotaka mimi kama mwanao nitumike. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kabla sijaanza, nikwambie pia kunena kwa lugha si kitu kwamba mpaka uingie in depth kwa Roho Mtakatifu alivyoweza kunielewesha. Sio mpaka udumbukie ndani tu. Hapana. Unaweza kawa unatembea, unaweza kawa umekaa, unaweza kawa chochote kile unachokifanya, ukaanza tu kunena kwa lugha, unafanya kazi, ukanena tu kwa lugha huku unaendelea na kazi zako, unapika, unanena tu kwa lugha. Okay. Ngoja niende ninene kwanza ili mradi ukapate kuweza nimruhusu Roho Mtakatifu ili ukapate kuweza kuelewa kunena kwa lugha pakoje. Reis athalemotojen retesele mofaso dati. Maize thelebosish androkasa di bathala maniche kene mosofa. Le ire botozish endisethel le prodi sashane masatha le malis. Ye ikalibosish le sike thelemotozis nrethisa sathene moman jakalemos ofar mapije ribosika loboshenre. Mithane malala rekandro sapath. Le thile bosori shechales dipo tozeshe le isa patane. Mapivosothi le eribotozish le salobotuj rathene mopatekes elibosh onro patekale sedetis enemomam. Mbafoda bathe le iru tojojanesadil le tije ndrosofata ita palishaneke kibos asadite lith alani momoka reishalibos ozis lesh endrosot olabat laklithene mondorisesh rithala la maprikas le posofanomathile le leborikash. Huko ni kunena kwa lugha. Huko ni kunena kwa lugha. Unaweza ukajiuliza, hichi sio Kiarabu, sio kilugha fulani. Hapana. Binafsi ukiniuliza kama ni lugha gani, mimi sijui. Ila katika neno la Mungu linapata kusema tunazungumza na malaika, tunazungumza na Mungu mwenyewe. Saa nyingine tunazungumza katika namna ambayo watu wengine wanatusikiliza na wanatuelewa vizuri. Niliweza kusogea mbele za Mungu nikamwambia Mungu, naomba na mimi ninene Kichina. Yaani ni ile ni katika kunena kwangu niingie kunena Kichina. Yaani lugha kama vile vya Kichina vile. So yeah, haikuwa hivyo tu mwanzo ni tu kwamba nimeluka tu nikaanza nini, hapana. Ila katika kuomba nikaanza kunena kwa lugha. Nilipoanza kunena kwa lugha nikajikuta tu ghafla maneno yangu mimi ukiniambia hapa sasa hivi nifanye hivyo nitaigiza, lakini najua haitokuwa vile kama ilivyokuwepo wakati nimeomba. Ila ni Roho Mtakatifu anakuongoza ni maneno gani, ni vitu gani vya kusema. Na kama nilivyoweza kusema hapo awali kwamba si raba ba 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 ba, kiukweli nisidanganye, sio kwamba ninajua kwamba mtu anaposema raba ba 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 sama shata ta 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 kwamba anakosea au la, mimi sijui. Lakini binafsi vile Roho alivyoniongoza, ninavyojua lugha, ninazungumza na Mungu, nazungumza na malaika, ni kama ninaposema naye ni kama namwambia malaika, piga, fanya hichi, nenda hapa, fanya hivi, kiende hivi, ende hivi, ende hivi. Ama ninapozungumza na mwanadamu ni kama namwambia, tazama Mungu anakupenda, anajua matatizo yako, anajua hivi na hivi, ananielewa. Ama kama ninaposogea mbele za Mungu ananielewa vile kama ninavyoongea na wewe hivyo unavyonisikia. Tofauti na mtu anaposema ri t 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 ra ba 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 ka cha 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 cha. Kuna tofauti. Na hivi ninavyonena, safale imbrota jalikasel mif othosinemos ondropatij les enimo prakos adibatale senyelebosh les ise thinimo oche sidibo osha le thelemo uparo bakanje le thelelemo chukrobosindet risinimo sovashan le thelemo pago rauli sonomonyon ndretisa sathele imo choklos dibofotizeshanemom bifo balikar rikalele mosisho rikatholo bosifa mananana kandish lesidere botozi kandrotase labapamo kandretes. Sasa ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kunena kwa lugha si kulazimisha, si kuforce, hapana. Ila ni Roho Mtakatifu tu anakuongoza, unajikuta tu maneno yanatoka, yanaenda tu, yani yanaenda tu, yanaenda tu, Roho Mtakatifu anakuongoza. Sasa niweze kusema kitu kimoja, sio lazima mpaka ongee kama vile mimi ninavyoongea. Kuna wengine yani lafudhi yao iko tofauti. Lafudhi yao nimekaa na watu ambao wananena kilugha kama mimi, yani maneno yao yanaenda tu tete kama hivi ninavyoongea, lakini lafudhi yao iko tofauti na kwangu. So Roho Mtakatifu vile anavyokukirimia wewe ukapate kuweza kunena, ndio vile vile utavyoweza kwenda kunena. So nataka nikutie moyo, usife moyo kama hujawahi kuweza kunena kwa lugha, na kama unatamani kuweza kunena kwa lugha, ni njia moja tu, na njia hiyo ni kuweza kumpokea Yesu Kristo. Njia hiyo ni kuweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Njia hiyo kama ilivyoweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, na maanisha gani? Kwamba Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 32, kama sijakosea, ulizungumzia watu wakapata kuweza kumuuliza Petro pale siku ile, siku ya Pentekoste, tufanye nini? Lakini Petro akasema tubuni nanyi nyote mkapate kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, mkabatizwe wote katika jina la Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtampokea huyo Roho Mtakatifu, na ndiye Roho Mtakatifu anayetuongoza tukapate kuweza kunena kwa lugha. Sasa mpendwa, usikate tamaa. Najua lamkini umeweza kusikiliza ujumbe huu ni na madhumuni na wewe ukapate kuingia katika kunena kwa lugha, ama unataka kujua zaidi ama kuelewa zaidi juu ya namna ya kunena kwa lugha. Usife moyo, kwa maana Roho Mtakatifu ni mwema. Kama kweli unatamani karama yake, unatamani akapate kukutumia, unatamani ukapate kwenda kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ni mwema. Na kiukweli, yani binafsi kwamba mimi sikuomba, yani sikuomba nikisema kwamba Roho Mtakatifu njoo kwangu, Roho Mtakatifu hivi, alikuja tu kwangu. Lakini kwako wewe mpaka imefika hatua umeamua kuweza kufikia video hii, kusikiliza sauti hii, naamini ya kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye aliweza kukuongoza. Nina madhumuni ukapate kuweza kujisogeza zaidi kwake na ukapate kuweza kumjua yeye zaidi. Nikutie moyo, lakini nikwambie pia tujitenge na dhambi, kwa maana Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Anakuja so very soon, yani karibu sana, kwa sababu tunaona dunia jinsi gani inavyoenda.